Akiona watu wa injili hii,
Ili akiona watu kwenye ile njia wanahubiri Injili,
wanaume hao wanawake,
hakukuwa na ubaguzi, kila qualité yao, kila mtu anaua,
wanaume hao wanawake awafunge na kuwaleta Yerusalema.
Aweze kuwaleta, aweze kuwaweka korokoroni, akiwafunga na kuwaleta Yerusalemu.
Hata alipokuwa akisafiri
Biblia inasema alipokuwa akienda kwenye njia,
na kufika karibu na Damasiki,
alipokuwa anakaribia kuelekea Damesko,
ghafula nuru toka mbinguni
ghafla nuru kutoka mbinguni
ikamwangaza,
ikamumulikia.
akaanguka chini akisikia sauti ikimwambia,
Aliweza kuanguka kwenye uso chini na akisikia sauti inamzungumzia ikisema, "Saulo, Saulo,
"Saulo, Saulo, kwa sababu gani unanitesa?"
kwa nini unanitesa?"
Akasema, "Wewe nani, Bwana?"
Akauliza, "Wewe ni nani, Bwana?" Ni mara yake ya kwanza Saulo kusema Yesu ni Bwana.
Akasema, "Mimi ndimi Yesu ambaye unamtesa.
Akasema, "Mimi ndiye Kristo unayemtesa.
Ni nguvu kwako kupiga miiba kwa miguu."
Esko haujue kama hii unayoifanya ni kama vile unapiga ngumi au kipasi ndani ya miba?
Naye akitetemeka
Naye alikuwa akitetemeka kwa hofu nyingi na akashangaa sana, akasema, "E Bwana,
na kushangaa, akasema, "Bwana, unataka nifanye nini?"
nini sasa unataka nifanye?"
Na Bwana alimwambia,
Na Bwana alimwambia Saulo,
"Simama, usiingie mjini,
"Simama, usiingie tena Damesko,
utaambiwa ambayo yanakupasa kufanya."
uweze kuingia ndani ya mji, utaona mtu anaitwa Anania, atakwambia ambayo unapaswa fanya.
Na watu waliosafiri pamoja naye
Lakini watu waliokuwa pamoja na Saulo walisimama shugu,
wakasimama kimya, wakisikia sauti
walisikia sauti ikisema, lakini hawakumuona mtu.
pasipo kuona mtu. Saulo akisimama toka udongo,
Sauli akatoka kwenye ardhi chini,
na macho yake yalipofunguka
na macho yake yakaangalia, hakuona mtu ambaye alikuwa anamzungumza.
hakuona kitu. Wakamshika mkono,
Wale waliokuwa pamoja naye, ile kikosi ikamshika mkono Saulo,
wakampeleka hata Damasiki.
wakampeleka sasa ndani ya mji wa Damesko.
Akakuwa siku 3 pasipo kuona kitu,
Bwana alimpofusha macho muda wa siku 3 bila kuona,
wala kula wala kunywa.
hakukula wala hakukunywa, kifungo yenye iko obligatoire.
10 nasema alikuwa katika Damasiki mwanafunzi mmoja jina lake Anania.
Katika Damesko palikuwa mtu mmoja ambaye anaitwa Anania na alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Bwana akamwambia katika maono.
Bwana akamuonya Anania, akamwambia, "Mimi hapa Bwana."
Anania akasema, "Mimi hapa Bwana." Bwana akamwambia, "Simama uende katika njia inayoitwa Nyoloka."
Bwana akamwambia, "Simama uende, uende kwenye njia nyofu, route principale,
Inayoitwa Nyoloka.
Ndiyo,
Akatafuta Yuda kwa mtu
uangalie ndani ya nyumba ya mtu anayeitwa Yuda, ambaye ndani yake mko mtu anaitwa Saulo.
jina lake Saulo, mtu wa Tarso,
Huyu alikuwa mkaaji wa Tarso, kwa sababu
kwa sababu tazama, anaomba, naye ameona mtu jina lake Anania akiingia na kuweka mikono juu yake apate kuona tena.
Amen.
Amen.
Mara moja Anania, baki wima. Mara moja Anania alifika kwenye Paulo, alikuwa akamwombea. Ni neno la Bwana. Utaweka mikono yako kwenye kichwa, utaambia Bwana, ninakuhitaji unitembelee. Anza fanya maombi.
Nahitaji Bwana unitembelee, nitembelee Bwana wangu, fanya tena kazi kwa ajili yangu, tawala ukumbi hii Bwana, nitawale Bwana, nijaze neema yako, nitembelee kwa asubuhi ya leo Bwana, funua tena kitu kwa ajili yangu, na maono yako ya mbinguni, maarifa ya mbingu ionekane kwa Achilia, tembea kwenye mkutano wa leo, tembea hapa Bwana, utuonekania Bwana.
Ambia Bwana unitembelee kwa mchana ya leo, uweze kufanya kazi. Tawala mkutano hii Bwana. Kila mtu ambaye yuko hapa aguswe na neema yako, uweze kufungua akili yake. Ambia Bwana afungue akili yako, afungue moyo wako, afungue hali yako ya ndani katika jina la Yesu. Uweze kutembea Hapa watu wako wakuona, asante kwa sababu utaifanya. Kemea kila nguvu za giza, kila mamlaka yote ya kuzimu iweze kushindwa katika jina la Yesu.
Tunaenda kuharibisha kila njama ya shetani, kila mishale ya ibilisi ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Nakemea kila mambo yote ya ulimwengu wa giza, nguvu zote za ulinzi zishindwe katika jina la Yesu.
Wewe ndio usimame kwenye mkutano huu, wewe ndio usimame kwenye ibada hii tunayekaa kwenye watakatifu wanaikaa, njoo ikae hapa Bwana, nguvu za Mungu zitawale hapa.
Niomba kwenye mkutano kwa ajili ya kanisa katika jina la Yesu. Haleluya, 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 amen. Unaweza kaa chini. Bwana asifiwe sana. Nitaomba mashemasi mfunge mlango, mfunge mlango, tukue concentré kwa hizi dakika fupi kwa kusikia maneno ya Mungu. Amen, amen. Namkaribisha ndugu yangu Mobutu ambaye namuona kwenye mkutano, utapepea tu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Pamoja na ile ninakuaidia kwamba leo utapata chakula kizuri. Stefano alipokuwa akipigwa, alipigiwa nje ya mji, kwa sababu ile serikali ambayo ilikuwa inatumika wakati ya Yesu Kristo alipokamatwa, yaani serikali ya Pilato na Herode na kwenye ukuhani Kayafa akitumika, mwane 35 hii serikali ilikuwa ikiendelea na kanisa liliendelea kutishwa. Baada ya kumua Stefano, waliendelea kutafuta mitume wengine wawaue, na mitume walikimbia wakitoka katika Yerusalemu, lakini kwenye walienda wanakimbilia, waliendelea kuihubiri habari njema, kwa sababu mtu hawezi sikia habari ya Bwana njema kisha ikalishe chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ya watu waliohusika kumuua Stefano, huyu Saulo alikuwa mmoja wa wale waliohusika kumuua Stefano. Cadavre, maiti ya Stefano waliwezaka kuidéposer kumigulu ya Saulo, na Biblia inasema waliutiliser Paul Saulo ku dénomination yake ya mbele aweze kulitesa kanisa akitumiwa na dini ya Kiyahudi. Na wewe sijue nguvu gani zinakutumia. Pengine hautumiwe na dini ya Kiyahudi kutesa kanisa, lakini unatumiwa na shetani. Bwana leo aweze kukufungua uwe faida kwa kanisa na sio adui wa kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Na huyu alienda kukamata barua, mpango ikasemeka leo ni kazi ya kwenda mu ville ya Damesko. Dameske ni ville ambayo iko katikati ya Asie na Europe. Partie moja ya Damas iko entre Europe et Asie, iko limitrophe. Na akakamata barua kwa Kayafa ambaye alikuwa angali kuhani. Nakumbuka kwamba wale wote waliofanya jugement ya Yesu après miaka kidogo balibajije pia kusema waliweza kukata maneno ya Yesu vibaya. Kazi ikaishia Pilato, ikaishia na Herode, lakini pia Kayafa kuendelea kuwa kuhani. Bwana tusaidie sana. Na alikamata barua ya kwenda kuliharibu kanisa Damesko. Biblia inasema alipewa barua na wakubwa wa dini, kwa sababu dini ya Kiyahudi ilitaka kabisa izimishe Ukristo isisikilike duniani. Wao ndio walioleta habari ya kusema alikuwa akitumika kwenye dini ya Kiyahudi. Bwana tusaidie sana. Na kwenye dini ya Kiyahudi najua kwamba Yesu alipopaa mbinguni aliachia mission kwa wale wanafunzi ambao tunaita sasa mitume 11, baada ya Yuda kuweza kumuuzisha na akaenda kutupa ile pesa katika hekalu, wakauza hapo cimetière za kuzikia watumishi. Na baada ya kuona kwamba Yesu amekamatwa, tension ikampanda mpaka akasukumwa kwenda kujitundika. Bwana asaidie sana. Na Yuda akatoka kwenye orodha ya wanafunzi. Na siku hizi tunakuwa tuko tunataka watu waelewe namna jinsi Kristo Alivyotumika baada ya ufufuko na namna alivyotumika kabla ya ufufuko, kitu alichofanya alipokufa na après kufufuka, alisaidia kanisa nini? Na leo tunataka tujue kwa hizi siku, kuanzia siku alipofufuka mpaka leo, Bwana anaokoa watu namna gani? Unaweza kumchapia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaposoma tunaelewa kwamba baada ya Yesu kuachia wa mitume 11 kazi, kanisa liliendelea kupigwa vita, kuliendelea kukua persecution ya watumishi wa Mungu katika Yerusalemu. Wanafunzi waliwindwa, kuuawa, na tunaona kwenye Matendo ya Mitume sura 6 jinsi alivyouawa Stefano wakati watu walimsikilia wivu, namna jinsi Bwana alivyomtumia kwa kufanya miujiza na ishara, na Stefano aliweza kusemewa neno la uongo kwamba amemtukana Mungu na Musa, wakamleta wakampiga. Mwambie tutakula leo. Mwambie sasa usinideranje, nataka kula. Bwana asifiwe sana. Nikukumbushe kwamba watu ambao hawajui maneno ya Mungu hawataendaka mbinguni, kwa sababu hawezi enda kwenye haujui na hawezi enda kwa mwenye haujui. Hawezi anza safari na haujue uko naenda wapi. Bwana tusaidie sana. Tutakuwa na somo mzuri leo ambayo Bwana amenipa ujumbe nikuletee kwa mchana ya leo. Na unasema wokovu na mwito wa Paulo. Amen, amen. Somo ya leo inasema wokovu na mwito wa Paulo. Na tunaposema juu ya wokovu, tunalielewa kwamba ni tendo la kuamini na kuamini Mungu kwa njia ya Kristo, ukimwamini kama mwana wa Mungu aliyevaa mwili ili atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwito kwa tafsiri yake ya kifupi unajulikana kwamba ni sauti inayokuita ndani ya moyo ili kwamba umfanyizie Mungu kazi kwa kuhubiri Injili, kwa kutangaza habari njema kwa njia yoyote ile, ili kwamba watu waokolewe kwa kutimiza malengo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo ambaye tunataka kujifunza leo kwake aliitwa mbele Sauli au Saulo, na jina hili lake la kwanza lilikuwa kwa tafsiri ya Kiebrania, ambalo kwa Kiebrania iliitwa Shaul. Shaul maana yake kinachoombwa wala la chose demandée, ce qui est demandé. Na huyu alikuwa akiuzi kanisa kwa maisha yake yote, alikuwa mtesi na alikuwa mmoja ya watu waliotumika sana wenye dini ya Kiyahudi akitesa kanisa. Na huyu Sauli ambaye kufuka, na wale waliolinda kaburi wakasema hatuwezi kunyamazia hii habari. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa asubuhi anaanza safari ya kwenda Damesko, na wakati anaanza safari ilikuwa kwamba kama Paulo anakuja kwenye eneo lenu, wenye wanasimamia kanisa pale wanaanza kimbia. Kama Paulo anasema anaenda Kavumu, lazima ile siku yenye alianza safari na kusikia habari kama anakuja, hakuna kanisa itafunguka. Na alianza safari ya kwenda Damesko, akaenda na kikosi chake, naye alikuwa na wanafunzi wake wenye wako wa rencontre na mission ya Mungu. Bwana msaidie sana. Kwenye njia alipokuwa akienda, ghafla aliona mwanga inamwangukia. Biblia inasema akaona mwanga kutoka mbinguni ikamwangukia, na katika ile mwanga ilimpiga upofu, kwa sababu haiwezekane mtu mwenye hana utakatifu aresiste kwa utukufu wa Mungu. Bwana kupandishe nguvu za kiroho na resistance katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla mwanga ikamwangukia Na alipomwangukia akaanguka chini. Mara moja fikra zake zikapotea. Kwa mtindo mwingine, Paulo akazimia. Na alipokuwa anazimia, Biblia inasema alisikia sauti. Sauti ikasema, akaanza kumwambia, yale unayoyafanya ni kama unapiga kipasi ndani ya mwiba, ni kama unapiga kipasi au teke ndani ya mimba. Eske unaweza liweza? Nani atalumia kati ya mwenye mguu anayepiga kipasi ndani ya mwiba na mwiba? Nani atalumia? Ni mwenye kipasi, mtu ndio atalumia. Naye anaambia Paulo, unayoyafanya kwa kanisa ni kama unapiga kipasi ndani ya mwiba. Ni kusema unayoyafanya iko na consequence kwako ke kwangu. Bwana msaidie sana. Na hapo hapo Bwana aliweza kumwambia, ninachange mipango yako, ninachange kwenye ulikuwa unaenda.
Yes.
Nataka niwaambie, kuokoka ni kuitika Bwana achange njia yako, kuitika Bwana ageuze nia yako.
Hallelujah.
Na leo Bwana ageuze nia yako. Kwenye ulikuwa unaenda, Bwana akugeuzie vola, akuoneshe sasa utaenda wapi na utaenda fanya nini, katika jina la Yesu. Pokea ile neema, pokea ile neema, pokea ile nguvu, pokea ile neema, pokea ile neema katika jina la Yesu. Akamgeuzia nia. Ulikuwa unaenda uwa, sasa leo kitu chenye utafanya, utaenda kwanza katika nyumba ya mtu ambaye anaitwa Yuda, utaikala ndani ya ile nyumba. Biblia inasema akaamka chini. Komentari inasema Paulo aliamka na macho yake yakiwa na magamba zenye ziko sawa vile magamba ya samaki. Ndani ya macho yake mlitoka vitu, na ile iko mojawapo ya magonjwa iliyomsumbua Paulo muda yote ya maisha yake, kwa sababu Bwana alimuita, lakini utukufu ya Bwana ilileta mambo ya upofu kwenye macho yake. Alipoamka akaangalia upande na upande, akajiuliza, nilikuwa nikiongea na nani? Hakuona mtu. Lakini pia wale ambao walikuwa naye walienda wanasikia sauti, lakini hawakuona nani anayesema. Lakini Paulo yeye mwenyewe aliona ile mwangaza. Bwana atusaidie sana. Mwangaza ya wokovu ni ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya kibinafsi. Aliinuka akapata taarifa na akaelewa kwamba ni Kristo ambaye alikuwa anamzungumzia juu ya mambo ya kumtesa yeye. Mara moja alienda kwa Yuda. Alipokuwa akikaa katika hii nyumba, Biblia inasema palikuwa na mwanafunzi wa Kristo Damesko ambaye anaitwa Anania. Mwanadamu wala mtumwa wa mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Amen. Paulo anasema juu ya mwito wake kwamba hakuitwa na mwanadamu. Wewe unayesinzilia kanisani, niko na kuona, sijui kama uko nafanya nini, huo mkiroho. Paulo anasema mwito yake hakuitwa na mwanadamu, lakini aliitwa na Mungu ambaye aliyefufua Kristo kutoka wafu. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zako za zamani zinakupatiaka kibali wala zinakukemeshea. Bwana tusaidie sana. Kuko historia zingine zenye kabisa kusudi uzitengeneze inakutosha yasho. Bwana njoo anatuma Anania aende kumuona Paulo. Anania anasema mtu mweko naua watumishi, Unanituma kwake namna gani? Bwana tusaidie sana. Lakini Bwana akamwambia, tusome 14 inasema hivi, 15, lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu. Haleluya! Alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Amen, amen. Kumbe watu wanaweza kukuogopa, lakini Bwana anakukumbatia kwa sababu Mungu ni mzazi zaidi ya wazazi wetu wa miili. Uko pale wewe ambaye umetukanwa, umetupiliwa, umeachwa, jibandike kwa Kristo, yeye atakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Paulo alikuwa hawezi sogelewa, na ukisoma ile 16 utaelewa kwamba alipomgusa Anania kumwombea na akamwambia wewe ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. C'est la première fois mtu ya Mungu anaita Paulo kwamba ni ndugu. Na katika kanisa, kitu cha kwanza Mungu anachotupa baada ya kuokoka ni undugu usiotokana na mila na jamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia tena ule mwenye iko pale, wewe ni ndugu yangu. Ambie tena, hajalishi familia yake, kabila yake, pepote jina yake, mwambie wewe ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Leo ni mwisho wako. Ile ni pointi yetu ya kwanza. Leo ni mwisho wako wa kulitesa kanisa. Kwenye Wagalatia sura 1 na shairi la kwanza kuko neno ambalo Paulo anazungumza, anaambia kanisa la Galatia. Soma neno pale, Wagalatia sura 1:1, tusikie anaambia kanisa la Galatia nini baada ya kuitwa na Kristo. Anania huyu sio ule bwana yake na Safira ambaye iko Matendo ya Mitume sura 5. Huyu ni Anania mwanafunzi wa Kristo, alikuwa sasa anaishi Damesko, na Roho Mtakatifu akamwambia uende, utakutana mtu katika nyumba ya mtu ambaye anaitwa Yuda, utaweza kukutanana na ule Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Huyu Paulo wakati Bwana alimwonekania alianza priere. Wewe peke tu ndio ulishakaokoka, lakini hauombaki. Bwana akupatie nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Fanya hatua za kuomba. Paulo akaanza priere kwa Yuda katika siku 3. Biblia inasema alikuwa hakule wala hanywe, na hii 13 inasema lakini Anania akajibu kwa Bwana, nimesikia habari za ule Paulo, ule Saulo mwenyewe unanituma kwake, kwamba hataki mtu anayekuamini, mtu anayekuabudu. Sasa unanituma kwake namna gani? Uliza ule mwenye yuko pembeni yako, eske watu hawakuogopake juu ya tabia yako za zamani? Mwiba ndani ya mbavu. Bwana tusaidie sana. Lengo la Mungu ni nini kwa kanisa ambayo aliweza kutimiliza kwa Paulo? Aliweza kumpatia kibali cha kuhubiri mataifa, cha kuhubiri Israeli. Paulo aliitwa baada ya Yesu kufufuka, kama vile alivyokuita, kama vile alivyoniita, ili kwamba tujenge ufalme. Lengo la Injili ni kusudi watu waokolewe, watu waweze kuamini Kristo, watu waweze kutimiza malengo ya Injili ili kwamba watu wamwone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana alisema kwenye ile Zakaria 2:8 kwamba wale wanaogusa watumishi wa Mungu wanamgusa Mungu ndani ya mboni ya jicho lake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anapoangalia dunia, huangalilia dunia ndani ya kanisa. Ninataka leo uweze kuchanger direction, mtazamo wa maisha yako ukielekea kwenye malengo ya Kristo. Fanye kilichotuma Kristo na kuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani Yesu alichokifanya alipokutana na Paulo? Kitu cha kwanza, nuru kutoka mbinguni ilimwangaza kokoti, na hii inaweza tafsiriwa kwa namna nyingine. Hali ambayo alikuwa ndani yake zamani ilikuwa hali ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Eske ulishaka kuwa munuru wala ungaliki katika giza? Mtu akikamata ile telefoni yako hawezi tengewa. Ukisoma mamesaje zako hawezi tengewa. Ukizitia kwa grapla message moja kwa moja, eske utabakia na ile heshima uko nayo? Mambo inayojaa ndani ya moyo wako ikionekana wazi, eske utabakia na tena zile heshima? Bwana atusaidie sana. Unaitwa kuhitaji nuru ya Bwana ikuangazie ili kwamba utembee pamoja na Bwana. Kitu ya pili, alianguka. Tendo la kuanguka ilikuwa tendo la kujiona bure. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la kujiona bure na kusema Bwana ndio iko na nguvu. Tendo la pili lililofanyika, akasikia sauti yenye inamwambia Sauli, mbona unanitesa? Ndani ya maandiko, kama tunaweza fundisha na usikie sauti ya Mungu ndani ya maandiko, hawezi kumwona Mungu. Lazima tunapofundisha uwe na sikio inayosikia sauti ya Mungu. Bwana akupatie ile neema katika jina la Yesu. Uwe na masikio ya roho inayosikia sauti ya Mungu. Kitu cha nne, alimtumia baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu kama Paulo mtume aliyeandika nyaraka nyingi kwenye Biblia, sehemu kubwa ya Agano Jipya ni nyaraka zake. Yeye iko na baba wa kiroho, wewe hauna baba. Uliza mwenzako, baba yako wa kiroho ni nani? Muulize tu, nani baba yako wa kiroho? Unazidia Paulo nini? Mwenye yeye Bwana aliona hataweza kutangaza Injili na atume Anania. Anania akaenda kumwombea, lakini pia akambatiza na akaanza safari ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapenda kanisa, lakini ukimwambia okoka ubatizwe, anasema nishakabatiziwa, siwezi batiziwa mara ya pili. Ile shairi iko wapi? Kama ukibatiziwa kwa maji ya mubassin, unaendana na ile maji, unapaswa kuwa immergé, plongé dans l'eau. Kama mtu kama Paulo alibatizwa kwenye dini ya Kiyahudi, lakini tena Bwana alipomuita akabatizwa. Ni kusudi apitie kwenye kanuni, kwenye sheria, formalité za kukuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye resistance kwa mambo bure. Umemwamini Kristo, kubali na mambo yake na maongozo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kilichotendeka, Bwana aliweza kumpa baba wa kiroho. Kwa nini Yesu alimwacha Paulo kwanza alitese kanisa? Jibu la kwanza, Mungu anaheshimu sana maamuzi ya mtu. Bwana hawezi ingia ndani ya mambo yako kama hautaki kuokoka. Bwana hawezi kukamatia kushingo kuweza kusema nimekamata engagement ya kutembea na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili kilichofanya Bwana amwache kwanza Paulo, Saulo alitese kanisa. Mungu alitaka amfanye shahidi, mjumbe na mtume. Bwana Yesu asifiwe. Somee kwenye Timotheo wa kwanza 1:13 usikie maneno ya Mungu yanasema nini. Mpaka 16.
13, maneno ya Mungu nasema hivi: Mimi niliyekuwa mbele mtukanaji
Ndiyo. Biblia inasema, Paulo anaeleza kwa Timotheo, mie zamani nilikuwa mtukanaji,
na mtesaji na mwenye jeuri,
nilikuwa mtesaji, mtu anayesumbua,
na mwenye jeuri,
mtu anayeumiza mioyo,
lakini nilipata rehema kwa sababu niliyafanya kwa ujinga na kutokuamini,
Uweze kuretenire neno lakini au muunganisho ya kutofautisha hali yake ya zamani na ya sasa.
ndiyo,
Yale niliyoyafanya niliyafanya kwa ujinga,
na kwa kutokuamini.
lakini pia nilikuwa siamini.
Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na matendo yaliyo katika Kristo Yesu.
Lakini kadiri nilivyokuwa ninaendelea katika ubaya, neema ya Bwana iliendelea kupanda zaidi ya ubaya wangu. Ninataka niambie mtu mmoja, neema ya Kristo ya kukusamehe iko zaidi ya makosa yako.
Ndiyo.
Neema ya Bwana iko juu, iko nyingi sana kuliko dhambi zako.
Ndiyo.
Bwana akupatie neema ya wokovu. Usione wingi wa mabaya yako, lakini uone wingi wa rehema zako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka niambie Wakristo kwamba mtu naye akiona mwiko anapitisha mimba anashangala, anasema hii mbona hivi vya zamani hivi?
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu alikuwa kamwizi, akishatangaza ameokoka, mwachie amani. Mwenye anaokoaka mioyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya kushangaza, la fois dernière nilitia kustatia nikapublier. Leo watu wengi wako wanalaumiana, muko wenye dhambi wawili, unalaumu mwenzako juu dhambi yako haifanana yake,
Wala yaone.
hayaonekana. Wewe uko Mbaraga, lakini uko na shangala mwizi. Wewe unaweza ua gisi tu roho yako iko kanza yako, unaweza ua mtu, lakini ukisikia mwiko natukana tena unasema anapitisha.
Sio mwe.
Bwana tusaidie sana. Lakini Paulo anashuhudia jinsi alivyokuwa na jinsi Bwana amemfanya. Soma shairi 15 inasema,
15 nasema hivi: neno hili ni aminifu
muweze kuamini neno hili la neema ya Bwana kuwa nyingi zaidi ya dhambi zetu,
na linastahili kukubaliwa
na ni neno ambalo lilikuwa linakubalika bien bien kwamba
na watu wote, ya kwamba Kristo Yesu
Kristo Yesu
alikuja kwa dunia
alikuja ndani ya dunia
kuokoa wenye dhambi,
ili aweze kuokoa wenye dhambi.
na mimi wa kwanza wao.
Na mie Paulo nilikuwa wa kwanza mwale wenye dhambi,
Ndiyo, mimi wa kwanza wao
nilikuwa mwenye dhambi wa kwanza, lakini kwa ajili ya hii
nilipokea rehema,
nilipokea rehema za Bwana
ili katika mimi
ili kwamba ndani yangu
wa kwanza Yesu Kristo aonyeshe uvumilivu wake wote
Yesu alinivumilia kwa ajili ya mabaya yake, kwa kuonesha rehema zake kwangu,
kwa mfano kwao ambao watamwamini nyuma wapate uzima wa milele.
na vile vile njo anavumilia na wewe kusudi upate uzima wa milele. Chapia Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nizungumze kidogo juu ya jambo hili nzito na kweli ambalo Paulo anasema kwamba ambaye alikuwa wa kwanza wa wenye dhambi alikuwa ni mimi. Na Yesu alihubiri siku moja akasema, kama mtu iko na deni kubwa na mwingine iko na deni kidogo, wakisamehewa wote, nani atashukuru sana? Aliyesamehewa deni nyingi. Kama ungali unaona hauna maana na kanisa na ibada, ni kwa sababu haujui kazi yenye Yesu alifanyaka juu ya maisha yako. Kama ungali unaona kama kutumikia Mungu njoo na kuhudumia kwenye kanisa njoo bure, ni kwa sababu haujaona burefu ya upotevu wako. Na ninakuombea Bwana afungue akili yako, useme kama vile Paulo, useme wa kwanza Wale waliopotea alikuwa ni mimi, lakini pia niko wa kwanza wa wale waliopata rehema za Bwana. Unaweza mchapia Bwana makofi katika jina la Yesu Kristo. Ninamfurahia sana Paulo kwenye ile Wakorintho wa pili ile 5:17 na anasema, na imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na mambo yote yamekuwa mapya. Bwana akupe upya wa moyo, Bwana akupe maisha mapya ndani ya Kristo. Ukiona nguvu za Injili ambayo inaweza geuza moyo iliyovunjika ipate tena dawa. Bwana anaweza geuza moyo iliyokata matumaini iweze kupata matumaini. Namuona Ezekiel kwenye ile 37 akipelekwa na Bwana kwenye bonde ambalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu, na Bwana alimwambia tabiri juu ya mifupa hii. Aliweza kufungua kinywa chake, naye akatabiri akasema, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ilisikia kwenye ile mwisho inasema ikasimama kama jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linahitaji Wakristo walioamini katika kazi ya msalaba.
Haleluya.
Mungu alimtumia ushindi wako, yale mawe yatakusaidia kujenga. Bwana ifanye katika jina la Yesu. Alitaka injili izimike, bauwe mitume yote, lakini wakati Etienne au Stefano alipopigwa mawe, watu walisambarana, wote walioamini Kristo wakasambarana katika ardhi. Na Paulo alianza safari baada ya kuokoka, akienda Antiokia, aliweza kuenda akitangaza injili na Bwana alienda pamoja naye. Mara yote shetani anaweza inuka, lakini Bwana anamkonfondre, anatimiza malengo yake. Nataka nikusadikishe kwamba hakuna mtu anaweza kuzimisha mpango ya Bwana. Na Yusufu alisema kwa ndugu zake kwenye ile Mwanzo 50 na 20 kwamba mlinikusudia mabaya, lakini Bwana alinikusudia mema. Wakati ndugu zake walimkutana katika Misri, aliweza kuwaambia, mie ule Yusufu ambaye mliuzishaka, lakini yale mlionitakia haiko njo yenye Mungu alisema, na sasa niko hapa ili kwamba niwakaribishe. Sina roho mbaya na ninyi, nimewasamehe, lakini Bwana alitimiza malengo yake. Bwana atimize malengo yake kwenye maisha yako. Pokea neema katika Bwana, pokea neema ya Bwana. Acha kutetemeka, acha kuwa na oga, acha kuwa na oga. Bwana amefanya kazi. Yesu aliona ndani yake mna uwezo ya kufanya mambo makubwa. Alianza kutangaza Injili akienda na Barnaba, alienda na Jean Marc, alienda Antiokia, alienda na Sila, lakini pia alihubiri pamoja na Luka ambaye alikuwa mganga akitunza yale macho yake. Niweze kumaliza niseme kwamba katika Israeli Bwana ameongoza taifa la Israeli kwa mifumo ya uongozi ifuatayo. Mfumo wa kwanza, Bwana aliongoza Israeli kwa miaka 500 kwa mfumo wa wababa, na wababa, baba yao wa kwanza anakuwa Ibrahimu mpaka kwa Yusufu. Na mfumo huu wa ubaba ulishindwa hadi watu wakajikuta kwenye utumwa Misri. Mfumo wa pili ni mfumo wa waamuzi, nao ulimaliza Santa na unaanza kwa Musa mpaka kwa Nabii Samueli. Na hii mfumo nayo iliharibika sana, kila mtu alifanya aliyoyataka kwenye mfumo wa waamuzi. Mfumo wa tatu ni mfumo wa wafalme. Waliomba mfalme, wakikataa Mungu asiwe mfalme juu yao. Walitawaliwa na mfalme wa kwanza ambaye anaitwa Sauli mpaka kwa Sedekia, nayo inapita miaka 500. Na hapa napo waliharibika mpaka kwenye mwaka wa 21 wa utawala wa Sulemani, taifa likagawanyika kwa falme mbili. Na mfumo wa nne na wa mwisho ni mfumo wa uongozi wa makuhani na manabii. Walitawaliwa kuanzia kwa Haruni mpaka kwa kuhani Kayafa. Taifa Ilishindwa kukuwa sherehe kwa makuhani na wafalme na waamuzi, kwa sababu ilihitajika kuwe mtu mmoja ambaye anaeneza hizi critères zote au hizi vyeo ndani yake, mwenye anaweza combler zile mavides, na yeye ambaye alistahili kuongoza taifa la Israeli na kanisa ni mfalme, nabii, mwamuzi wa kweli, mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambaye alieneza zile nguvu zote za uongozi ndani yake. Na Petro anaisema kwenye ile ya kwanza kwenye 2:9 kwamba ninyi mumekuwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu.